You guys won't believe this. Look at this giant beast, 100% wild, free ranging here in Tanzania. And I just killed an absolute dinosaur with a bow and arrow.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media, hapa tupo na Mr. Livingstone Masija. Huyu ni mkurugenzi wa shirika la utetezi na ustawi wa wanyama hapa nchini Tanzania. Shirika hili linafahamika kama kwa kifupi ASPA. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, lakini kikubwa ni kuhusiana na haki za wanyama ikiwemo hao wanyama wa kawaida ambao tunaita wanyama wafugwao na pia wanyama pori. Tupo naye kwa ajili ya kuzungumza naye kwa sababu hivi karibuni umeona kuna video moja ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha mamba ambaye ameuawa. Ni mamba kidogo huyu mwenye ukubwa wa kipekee akiwa ameuawa na Marekani mmoja pamoja na mke wake ambaye aliuawa katika moja ya hifadhi hapa nchini Tanzania. Na pia mamba huyu inaelezwa kwamba ameishi kwa zaidi ya miaka 100 hii. Inaweza kusema ni mamba wa kihistoria hapa nchini Tanzania. Tupo naye kwa ajili ya kuzungumza naye kwa namna mamba alivyouawa, je, taratibu zikoje na kama watu wanataka kumuua au kumuinda mamba wafanye nini, na pia namna mamba alivyokuwa akitritiwa akiwa ameonekana amefungwa kwenye mti akiwa anaburuzwa. Vyote hivi vimeonekana katika video ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kupata mtazamo wake na nini hasa ambacho watu ambao wanahusika na masuala mazima ya wanyamapori wanapaswa kufanya.
Mimi naitwa Livingstone Masija, niko katika shirika la Arusha Society for the Protection of Animals. Ni mkurugenzi hapa na tunafanya kazi wengine ambao tumefanya kazi kubwa ya kulinda na kutetea ustawi wa wanyama Tanzania. Sasa nikija katika swali lako la msingi, kwanza ni haki zipi tunazoziangalia? Tumekuwa tukiangalia haki tano za mnyama ambazo tunaziangalia kila siku. Hizi haki si kwa mnyama anayeishi anayetunzwa nyumbani tu, hata mnyama wa porini anahitaji hizi haki. Anahitaji haki ya kuishi, anahitaji chakula, anahitaji malazi, anahitaji ku express zile behavior zake, yani tabia zake za asili hawezi kuzionyesha. Sio unamwona mnyama anajigaragaza hapo unaenda kumpiga, kumbe ndo anaonyesha haki zake za msingi. Kwa hiyo kiujumla tumekuwa tukiangalia haki tano za wanyama wafugwao na haki tano za wanyama walioko kule porini ambao hawafugwi.
Kwa Tanzania kwa hivi sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na mamba ambaye aliuawa katika moja ya vivutio vilivyopo hapa nchini au hifadhi zilizoko hapa nchini. Kwanza mmeziona hizi video na namna alivyotitiwa mamba huyu, nyewe mnasemaje kama shirika?
Sisi tumesikitika sana. Tumesikitika sana kwa sababu hatusikitiki kwa sababu tu yule mamba ameuawa. Tunasikitika kwa ajili ambavyo picha yenyewe inavyoonyeshwa, inavyotia uchungu na jinsi inavyosambaa na jinsi walivyomfanyia yule mamba. Kufa ni kufa, kuuawa ni kuuawa, iwe kwa risasi, iwe kwa kamba, iwe kwa mtego, ni kuuawa, lakini namna iliyotumika sio nzuri. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama shirika tumesikitika sana, kwa sababu hata yule mamba alikuwa anahitaji kuishi, anahitaji kuishi maisha yake ya kila siku mpaka ambavyo siku zake itakapofika atapumzika. Lakini kwa sababu ya binadamu tumeingia namna fulani, tunasema kwamba ni tamaa, ni nini ya pesa ya nini, basi unakuta kwamba tumekuwa tukitoa vibali ili wale wanyama wauawe, alafu kwa faida za wenzetu. Lakini kiujumla huyu Mmarekani alichokifanya kwenye swala zima la huyu mnyama hajafanya vizuri kabisa. Uwindaji unaendelea, wanawinda simba, wanawinda nyati, wanawinda nini, na tujue kupiga kelele. Kwani ushasikia watu wamepiga kelele? Kwa nini huyu mnyama leo hiyo wamepiga kelele? Watu wamepiga kelele kwa sababu hamna ubinadamu uliofanyika kwenye kumuua yule mnyama na kumburuza. Atuelewa wamemtoa wapi mpaka kumburuza pale, mpaka walikuja kumtundika kwenye mti kama mhalifu fulani. Kwa ujumla, yani kitendo kilichofanyika sio cha kibinadamu kabisa. Kwetu sisi wa Tanzania Hata kwa nchi zingine zitakuwa zimeangalia, kama ni Kenya, ni Uganda, yani nchi za Afrika Mashariki, bara zima la Afrika tutaangalia video, na hata wenzetu wazungu wa Marekani wao wenyewe wakiona alichokifanya mwenzao, siamini kwamba watafurahia kitendo kama kile. Yaani kitendo kile kilifanyika ni barbaric of way of life. Fikiria kuna profesa mmoja wa India anaitwa Mahatma Gandhi alisema kwamba nchi unaweza kuitambua ustaarabu wake kwa kuangalia jinsi wanavyowafanyia wanyama. Yaani inaonyesha kwamba sisi sio wastaarabu kwa jinsi ambavyo yule bwana amefanyia huyu mnyama. Kiujumla tunasikitika. Yaani mpaka leo hata mimi nilipoiangalia picha nimekosa raha kabisa.
Kwa mnalaani.
Si katika tunalaani na niseme kwamba ni dharau, niseme kwamba ni dharau kwa sababu yule bwana akiwa nchini kwao hata watu wangeenda hata mabarabarani wakaandamane kwa kitendo alichokifanya. Hata nchi zingine za Afrika Mashariki wakiona ile picha wataweza kujisikia mioyo vibaya. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba yule bwana ametudharau, na kwa sababu ametudharau, basi mamlaka zinazohusika za kisheria, vyombo vya dola, namna ya kuweza kulifuatilia swala na kuchukua hatua za kinidhamu.
Mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini Tanzania, TAWA, wenyewe walitoa taarifa yao kuhusiana na huyu mnyama jinsi alivyouawa, huyu mamba, na kufahamisha umma kwamba sheria na taratibu zote za uwindaji ziko nchini, zipo, mtu anaruhusiwa kuwinda, kuomba vibali na kufuata taratibu zote zile akawinda mnyama. Lakini kwenye hili wao bado wanafanya uchunguzi. Wewe unadhani ni kwa nini wao wanasema sasa hivi wanafanya uchunguzi kuhusiana na hili?
Unajua hapo ndo tunakosea. Yaani swala linafanyika na unaona kabisa limekiukwa taratibu za ile swala, unasema unafanya uchunguzi, alafu baadaye utaunda na tume kabisa na unailipa hela. Yaani umempoteza mamba, alafu tena utafanya uchunguzi na kwa kutumia hela za wao wa Tanzania. Kwa uchunguzi upo utakaofanya sasa.
Kwamba ameuawa wapi na vibali vilitolewa?
Ameuawa wapi? Sasa ni kiasi cha kuwakamata wale mabwana wanakuja wanaeleza kwamba bwana, mna kibali, mna kibali cha uwindaji, na kwa nini mmemuua huyu mamba ambaye hamtaki kumuua? Maana mamba mwenyewe hakutaki kuuawa. Na kwa nini tena umerekodi video ukairusha kwenye mtandao kama hivyo? Kwa hiyo ni swala ambalo wala halihitaji uchunguzi mrefu. Hata mimi layman, mtu ambaye ni wa kawaida kabisa, ambaye sijasomea mambo ya sheria na nini, naweza nikamuita yule bwana nikamuuliza tu kwamba bwana, hapo umekosea katika hili hili hili. Lakini kwa ujumla sielewi kwamba mwishoni tutafanyika nini. Hebu ngoja tuone. Lakini kwa ujumla yule mamba ameuawa kikatili na uchunguzi unaofanyika umalizike haraka, alafu tujue kwamba sheria gani zitakuchukulia dhidi ya hawa nani. Tunasema kwamba ni maharamu kwa kweli. Uwindaji unafanyika mara nyingi tu Tanzania, tembo wanauawa, nyati, nani. Hatujawahi kupiga kelele kama hili tunavyolipigia kelele sasa hivi. Kwa hiyo kiujumla sisi hatuna raha kama watetezi wa ustawi wa wanyama Tanzania.
Mamba mwenyewe anaonekana ni kama alivyoeleza hapo kwamba ni ana rekodi zake za kipekee. Kwanza kwa mujibu wa maelezo ana zaidi ya miaka 100 kiumri. Kwa unadhani alikuwa anafaa kuwa hata kwenye kumbukumbu zetu za wanyama pori?
Unajua binadamu, mazingira na wanyama ni vitu ambavyo vinategemeana. Hatuwezi kuishi kama wanyama hao watakuwa wametoweka, wala hatuwezi kuishi katika mazingira ambayo hayapo au machafu au mabaya. Kwa hiyo tunategemeana, na ujue kwamba kuna wanyama ambao ni tunasema endangered species, wale wanyama wako hatarini kufanya nini?
Tuwe
Kutoweka, na mnyama mamba ni mmoja wapo. Kwa lazima kuwepo na taratibu maalum za kuweza kuwawinda na kuwaua hawa wanyama, na kulikuwa hamna sababu yote ya msingi ya kuweza kumuua yule mnyama. Amemuua ili nini? Ili akaonyeshe kule kwao, ili achukue ile ngozi, ili iwe nini? Kwani hamna mambo mengine mwenye maji? Mambo mengine vile wako kwenye maji.
anatafuta rekodi.
Na kwamba ilikuwa inaanza kuweka kwamba ameua mnyama mkubwa kuliko wengine.
Aingie kwenye rekodi ya dunia.
Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana. Nafikiri huyu jamaa hata kichwa chake kwa haraka haraka anaweza kuwa sio mzima sana.
Kwa sababu wewe umepewa taratibu za kwenda kuwinda. Ina maana unapoenda kuwinda si unapewa taratibu.
Labda sasa neno lako la mwisho ambalo unataka kulizungumza, uzungumze na Watanzania, mamlaka zinazohusika na usimamizi wa wanyamapori na kutoa vibali vya uwindaji wa wanyamapori hapa Tanzania, labda unataka kusema nini, neno lako la mwisho?
Neno la mwisho nataka kuambia Watanzania ni kwamba tumedharaulika sana. Yaani kwa hali ya juu tumedharaulika. Kwa maana hiyo, hebu mamlaka zinazohusika, TAWA, TANAPA, ofisi nzima ya maliasili na utalii, hebu tujaribu kuliangalia hili na kuona namna gani ambavyo tutalishughulikia kisheria zaidi. Yaani kupa na vyombo vya sheria viunganishwe pamoja, waitwe wale watu wahojiwe na tujue kwamba nini mwafaka wake. Na Watanzania baada ya kufanya hivyo wajulishwe, waambiwe kwamba nini kimefanyika baada ya tukio kama hili. Si Watanzania tu, hata ikiwezekana liwe kwenye mtandao ili kila mtu alisoma ajue kwamba Tanzania kuna wanyama, lakini sheria za uwindaji ziko hivi. Sio tu kama mtu anakuja anavuna wanyamapori na vitu mali asili tulizonazo kama shamba la bibi. Hatutakubali swala kama hilo litokee tena.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media, hayo ni maneno kutoka kwa mkurugenzi wa ASPA Bwana Livingstone akiwa anazungumzia sakata hili la mamba huyu kuuawa na namna jinsi alivyotritiwa mwanzo mpaka mwisho, na pia akiwa anatoa maneno yake kuangalia namna gani serikali inaweza ikachukua hatua kwenye swala hili. Unaweza kuweka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni Profit Manga.